Haya, bwana mle tumpigie Bwana Samuel eh?
Bwana Samuel. Mm.
Please enter your complete PIN number.
Anasema muguka imempeleka mbio na tei pia.
Na Tei. Mm.
Mke wake anasema hivyo, si kwamba ni yeye.
Na wazungumzi.
Unao kwa nyumba moja.
Hello.
Samuel, habari gani?
Poa.
Wewe nasikia miraa inakuharibu jamani.
Ah ah.
Shida ni nini?
Eh.
Hii ni Radio Jambo, umetuma ujumbe hapa Radio Jambo.
Eh.
Na nimekuuliza shida ni nini?
Anasema tunakunywa na kuchonga.
Unakunywa na kuchonga.
Eh. Na ukimwambia kitu hataki kufanya.
Alafu
Anasema namtumia vibaya ni pesa sijalipa mali.
Okay, Bwana Samuel, unatembea ama unafanya nini? Naomba utulie mahali pamoja.
Sawa, acha nisimame.
Simama mahali pamoja ili tuongee.
Eh.
Umesimama?
Eh. Eh.
Ama unatembea bado?
Nimesimama.
Aya, tulia mahali pamoja usitembee. Kwa hivyo unasema mke wako anasema unatumia miraa sana na pia unakunywa pombe.
Eh. Eh.
Okay, na kwa nini haujaweza kujirekebisha?
Sa namuomba msamaha na hataki.
Unamuomba msamaha ama unajirekebisha? Unajua kuna tofauti ya kuomba msamaha na kujirekebisha.
Ila nilikuwa nakunywa saa hii kunywi mingi.
Uliacha pombe.
Eh, nakunywa tu kidogo.
We, unatumia kidogo. Na miraa
Eh, ni rahisi sana.
si sana pia.
Eh,
Lakini baada anasema uache ama anasemaje?
eh,
Okay, ndugu yangu nataka ujibu maswali yangu. Hii mambo ya kusema na a wachana nayo. Jibu maswali yangu. Anasemaje?
niwachane nayo.
Uachane na pombe.
Eh,
Okay, na hii umekuwa ukitumia pombe na miraa kwa muda gani?
kutoka 2014.
2014.
Eh,
Okay. Na mke wako umesema yuko pale nyumbani?
eh, tuko naye Mlolongo.
Okay, kwa hivyo ungependa kumwambia nini leo nikikuweka kwa simu? Nini ulikuwa unataka kumwambia?
Anisamee, na siwezi kurudia tena.
Na utarudia tena.
Eh, eh,
Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute.
eh.
Haya. Okay, jamaa hey, acha itafute mke wake. Na huyu ndugu anaitwa Samuel na mke wake, hata ingawa hawajatengana bado, lakini anahisi ni kama mke wake anapanga mpango. Na anasema mke wake amekuwa akimlaumu kwamba anatumia pombe na kuchonga miraa sana, lakini anasema ti amepunguza, hata ingawa simuamini, anasema amepunguza kutumia pombe na kuchonga miraa, kwa sababu unajua hizi ni inaitwa nini, addictive drug, si drug lakini okay, moja tunaweza ita drug na pombe pia ni vitu ambazo ukianza kutumia unakuwa na mazoea. Kwa hivyo huwezi jua kama unaitumia kidogo ama unaitumia sana, haujui kipimo.
Haujui kipimo.
Kwa hivyo ni aidha uache ama uendelee kutumia kama kawaida. Kwa hivyo ningependa kumpigia mke wake nisikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana pale. Haya, wacha nimpigie Sheila, mke wa Samuel,
Please enter your complete PIN number.
tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo tunamtafuta Sheila Makena. Sijui kama hii simu yake iko sawa. Unasikia tu ni crickets zikilia.
Ndio hiyo.
Imeingia.
Unajua ni cricket.
Hello.
Hello Sheila.
Yes, Gidi.
Aya, ushajua ni sisi.
Najua tu nasikiliza, nilikuwa nasikiliza.
Sheila, mzee wako anasema eti umemkuwa ukimuonya awachane na pombe na muguka, na anasema amepunguza na angependa kuomba msamaha. Unasemaje hapo?
Unajua yeye anakunywa pombe hata shughulikii mtoto. Alinioa nikiwa na mimba. So sasa sahii anasema ati mtoto si wake.
Na ni kweli mtoto si wake?
Ni ukweli alinioa nikiwa na mtoto.
Oh, alikuwa ukiwa na mimba, yani kabla ujifungue.
Sasa sahii sasa anasema anaenda kwa njia akisema mtoto si wake.
Na wakati huo ambapo mlioana akiwa na mimba, alijua kwamba una mimba ambayo si yake?
Mimba ilikuwa kubwa, ilikuwa inaonyesha.
Na alijua wakati huo kwamba mimba si yake ama ilikuwa yake?
Alijua si yake.
Oh, alijua si yake. Kwa hivyo sasa anabadilika tena, anasema mtoto si wake.
Anataka nimzalie mtoto na mtoto ni mdogo, ako mwaka na nusu.
Amesema akona miaka 2. Ha?
Hajafikisha vile, ako na mwaka na nusu.
Oh, mwaka na nusu. Kwa hivyo yeye anakuharakisha upate mtoto mwingine. Na wewe ungependa kupata mtoto baada ya muda gani?
Mtoto hata akifika miaka 3 hivi.
Miaka 3. Ah, kwa hivyo unataka hiyo spacing ya miaka 3, lakini miaka 2 si mbaya. Unataka ikiwe mpaka miaka 3, baada ya miaka 3.
Hata ikifika 2 haina shida, lakini shida yake ashughulikie mtoto kwa chakula, hata manguo hawezi kumshughulikia, hata mimi hawezi nishughulikia. Sasa nipata kazi hata ya kufua hawezi, sasa hata niende ni
Hataki uende ufue.
Aya, nataka nikae kwa nyumba na nisaidie na pesa hata ya kununua kujua niko na mahitaji yangu.
Kazi yake tu ni pombe na miraa. Bwana Samuel, umesikia mke wako akiongea?
Eh. Eh.
Hebu muongeleshe tusikie.
Hello.
Yes.
Nisamehe.
Hello.
Nisamehe.
Sasa kama ushughuliki mtoto,
Sishughuliki kila kitu nanunua ya nyumba, hiyo pesa nimeambiwa 6,000.
sasa kama wewe unapata kazi hata ya kibarua unakataa niende, nikienda huko unaniambia niolewe na mwenye mali naenda unasema niolewe huko na nilale huko.
So, enda uanze kuenda.
Sawa, na ubadilike njuu sasa hata mtoto kusema mtoto ulinipenda nikiwa na mimba na sasa umtegemee sasa ubadilike.
Eh. Eh.
Na maneno ya kuenda kuongea kwa njia si mzuri, ukisema mtoto si wako, hiyo si mzuri.
Sawa.
Haya.
Sasa huyu ndugu, wewe Samuel, wewe
Samuel.
Eh.
unajua unanikanganya sana vile unaongea. Wewe ni mtu tu wa
Hapana,
sawa.
ninaitikia.
Tumekupatia nafasi uongee na mke wako, unaanza tu nisamee. Samuel, ama hivyo ndio huwa unaongea?
Naongeanga hivyo.
Oh, unaongeanga hivyo. Unajua umetushangaza, sisi tunangojea ka story kaanze kuiva.
Eh.
Eh?
Tunasikia tu nisamee. Sasa Sheila,
Eh. Eh.
Yeah.
sasa umemsamee abadilike ama wewe unaonaje? Kwani ulikuwa umemwambia unataka kutoka nyumbani?
Nilikuwa nataka kuenda kwetu ndio sasa hata nilikuwa mgonjwa na asas.
Ah.
Sasa hata bila hospitali mimi nilijilipia. Sasa hata nikiwa mgonjwa hata hawezi nipikia uji, anatoka anaenda kazi, natafuta mtu hata wa kunipikia.
Na yeye ni bwana wako, anafaa kuwa anakushughulikia pale nyumbani.
Ni bwanangu, hata hataki nilikuwa na hata rafiki,
Hata hataki kuwe na marafiki.
Anataka nikae kwa nyumba peke yangu.
We bwana Samuel,
Eh. Eh.
unajua kuna mambo mengi ambayo unafaa kubadilisha hapa. Kwanza kabisa mambo ya kuzuia mke wako kutofanya kazi.
Eh.
Swala lingine, hiyo mambo ya kumfungia hatutaki awe na marafiki, unafaa kuangazia.
Eh.
Alafu pia kumshughulikia wakati ni mgonjwa, kwa sababu wakati mlikuwa mnaoana, si mlisema for better for worse?
Kwa hivyo mke wako akiwa mgonjwa ni jukumu lako kumshughulikia, hata kumpikia, ama hujui kupika uji.
Najua sana nikipika uji kazi ise tutakula wapi na Nairobi.
Lakini lazima unaweza kumshughulikia alafu ndio uende kwa kazi.
Sana mwenye alikuwa hapa kwa duka hawezi kuitikia.
Duka gani tena?
Hiyo nafanyanga kazi
Kwani unaenda kwa duka saa ngapi?
saa 1
Saa 1. Uwezi pigia mke wako saa 11 ama saa 12 hivi, alafu ndio uende kwa duka?
Na
Na mbona unasema ati mwenye duka hawezi kukubali?
sasa unajua ukichelewa kuenda kwa duka anakupigia kelele.
Bwana Samuel, wanaume hii town wanaamka mapema. Hata sisi tunaamka saa 9, saa 10 kuja hapa kazini. Kwa hivyo wewe waweza kuamka mapema ushughulikie mke wako, alafu ndio uende kwa hiyo duka kazi. Kwa hivyo hebu ambia mke wako vile utakuwa unabadilika tafadhali.
Sawa, nitabadilika.
Mwambie anakusikia sasa hivi.
Hello.
Yes.
Nitabadilika.
Oh. Haya.
Sheila, umeridhika?
Nimeridhika.
Kwa hivyo utaangalia vile anabadilika, eh?
Nitamwangalia.
Asipobadilika utafanya vile ulikuwa umepanga, si ndio?
Haya, sawa.
Kwa hivyo Samuel, umeambiwa kwamba usipobadilika basi Sheila atafunga virago naende kwao. Haya, maneno ya mwisho, maneno matamu ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako ni gani? Twende kazi, Bwana Samuel.
Anisamehe.
Bwana Samuel, hivyo sio, hayo si maneno matamu. Ambia mke wako, mke wangu Sheila Makena ni hivi na hivi na hivi na hivi. Mwambie.
Sairama Kena, mimi nimebadilika na nakupenda.
Yaani Samuel, umemaliza? Hebu ambia mke wako vizuri vile unampenda jamani, na umwambie unampenda kama nini na mambo kama hayo. Tafadhali ongea Bwana Samuel.
Nampenda kama asali.
Huyu kusaidia ni ngumu. Ai, hey. Konyo tek. Sheila, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Samuel ni gani?
Hello. Bwanangu nakupenda sana. Nakupenda kuliko vile hata napenda. Lakini usipobadilika mimi ujue nitakuacha.
Haya, anatumai kwamba Samuel amesikia. Asipobadilika unaachwa. Kwa hivyo
Haya, go.
yes Samuel, unasema nini?
Hapo.
Sikusikii, simu yako inakatika.
Hello.
Sema, ongea.
Mi nimebadilika, nampenda.
Okay, haya. Sheila ataangalia na aone kama umebadilika. Kama umebadilika basi ataendelea kukaa pale. Kama haujabadilika amesema atakuacha. Kwa hivyo kweli ya kuonana kwa mengi zaidi, wanajambo watakuwa wanatoa ushauri baadaye pale.